Karibu Uhondo Online TV, mimi ni Omari Hassani. Taarifa kutoka Shirikisho la Soka la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF mfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73(4) cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba 1, 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6(1)(b) na 6(1)(c) cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, April 2, 2021. Endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Mimi ni Omari Hassani, usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe Uhondo TV.